Kwa majina ninaitwa Prophet Moses Richards, mtoto wa kiroho wa Prophet David Richard. Haleluya. Na msimamizi wa huduma ya kinabii inaitwa Jesus Atmosphere ambayo tunapatikana hapa Kilimanjaro, Tanzania. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa neema ya kuwa hapa tena siku ya leo na wewe ndugu yangu katika Kristo, tukizungumza mambo mawili matatu. Nina ujumbe ambao Mungu amenipa kwa ajili yako ambao ninaamini utakwenda kuwa baraka kwako. Haleluya. Umewahi kujiuliza kwa nini vijana wengi siku hizi wanakufa mapema sana? Kufika miaka 30 tu ni muujiza. Sio kama zamani tunaomba mtu chini ya miaka 50 huwezi ukaona amefariki. Siku hizi miaka 30 kufika ni muujiza. Na imekuwa inaleta maswali mengi sana kwenye mwili wa Kristo, maswali mengi sana kwenye jamii zetu, kwamba kuna kitu kinaendelea ambacho sio cha kawaida. Na ni kweli kwa jicho la kiroho kuna kitu ambacho sio cha kawaida. Na leo Mungu amenipa kibali cha kuwa hapa tuweze kufunua hii siri. Haleluya. Well, kabla ya yote tunamshukuru Mungu. Bwana Yesu, tunakubariki, tunalitukuza jina lako kwa nafasi hii uliyotupa siku ya leo tuweze kusema na kujadiliana kama watoto wako. Roho yako Mtakatifu akanene kupitia kinywa changu, akatufundishe na kufunua mafumbo ya kina ambayo imekupendeza wewe Kristo sisi tuyajue leo. Amen. Well, kwa nini vijana wanakufa mapema? Hii ndio sababu vijana wanakufa mapema. Haleluya. Well, vijana wengi wanakuja makanisani, mtumishi wa Mungu, naomba niombee niweze kufanikiwa, na nikifanikiwa Mungu anijalie maisha marefu. Lakini Biblia, kanuni ya maisha marefu imewekwa wazi kwenye Biblia, na hii ndio sababu vijana wengi wanakufa mapema. Kanuni ya maisha marefu kibiblia ni kumheshimu baba yako na mama yako, mzazi sio wa kiroho. Of course kuna baraka ya kumheshimu baba yako wa kiroho, na ni muhimu sana sana. Hutaki kufanya mchezo na kiongozi wa kiroho, kwa sababu wazazi wa kimwili wamekuzaa kimwili. Anayekusaidia kufika hatima yako uishi kusudi duniani ni baba yako au mama yako wa kiroho, kiongozi wa kiroho. Nadhani unanielewa. Lakini linapokuja swala la kuishi maisha marefu, wazazi wako wanaweza wakaamua uishi maisha marefu au uishi mafupi. Wazazi waliokuzaa kimwili, wazazi waliokuzaa kimwili. Biblia imesema mheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi duniani. Haleluya. Kwa unapokuja nikuombee maisha marefu, unamheshimu baba yako na mama yako kwanza. Kwa wale ndugu zangu ambao wamepoteza wazazi, poleni. Lakini Biblia inasema sisi sio yatima, tunaye Mungu, tunaye Yesu, kwa hiyo hatujaachwa yatima. Wale ambao wamebarikiwa bado wapo, Mungu awabariki na kuwatia nguvu. Mwenyewe pia mzee wangu ametangulia, niko na mama, tunamshukuru Mungu kwa ajili yake. Haleluya. Kanisani kwangu napenda kulea kanisa la watu ambao wamekomaa kifikra, wamekomaa kiroho na wanajua kanuni ipi ni ya kuombewa, ipi sio ya kuombewa. Maisha marefu sio ishu ya kuombewa. Kama unaheshimu wazazi ila kuna shambulizi la kiroho, naweza kukuombea. Lakini unaposhindwa kuheshimu wazazi wako mwenyewe, unafungua mlango wa shetani kukumaliza mapema, kwa sababu umevunja kanuni. Ni kama mtu ambaye hatoi fungu la 10. Umevunja kanuni ya uchumi. Mungu ili aachilie, alinde vipato vingine, inabidi ufuate kanuni ya fungu la 10. Usipotoa, umefungua mlango wa adui na Mungu haingilii. Ufungua mlango wa shetani, shetani anakula uchumi wako, unarudi point zero. Why? Kwa sababu ya fungu la 10 tu umeshindwa kuliheshimu. Hivyo hivyo kwenye heshima kwa wazazi, baba na mama.
Hiyo ndio kanuni ambayo ina ahadi. Amri zote 10, amri ambayo ina ahadi ni moja: mheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi. Amri zote hazina ahadi, hiyo ndio ina ahadi. Umepata kazi, mama yako anamuona ni kama mdogo wako. Umekuwa binti, una shepu sasa hivi, ukipita mtaani watu wanakusumbua. Ukirudi nyumbani mama akikwambia osha vyombo, unamuona kama ni mdogo wako. Mnafanana, si ndio? Mungu akuhurumie sana. Unatafuna siku zako, unajilaani mwenyewe na unajimaliza. Ndio maana siku hizi vijana tunaondoka mapema sana. Mimi pamoja na huu wito, pamoja na kwamba nikikaa na mama yangu namuona kwamba ana ile heshima ya juu kwamba amekaa na nabii wa Mungu. Nilikuwa nimekaa naye juzi, alikuwa anaongea vitu ambavyo mpaka sasa ikabidi nianze kuact kama mtoto wake ili aweze kuwa comfortable, kwa sababu anajua na anaheshimu wito wa Mungu kwenye maisha yangu. Haleluya. Lakini hiyo hainipi kigezo cha kumuona mama yangu kwamba ushauri wake hauna maana, akinikemea kwamba anakosea. Wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini yule ni mama. Wewe ni bosi ofisini kwako, lakini kwa mama yako wewe ni mtoto alikuzaa. Kwa hiyo jua wapi wewe ni bosi, jua wapi wewe ni mtoto, jua wapi wewe ni mke wa mtu, jua wapi wewe ni mtoto, jua wapi wewe ni mume wa mtu, jua wapi wewe ni mtoto. Ukijua hiyo siri, maisha yako yatakuwa marefu na ya mafanikio duniani. Nimekuja kuponya vijana kwa sababu tunaisha, tunaondoka kiajabu ajabu sana. Na ukitazama mlango mkubwa wa shetani ni kwenye nidhamu kwa wazazi. Vijana hawana nidhamu kwa wazazi saizi. Ukikuta kijana anaongea na mzazi ni kama anaongea na kijana mwenzie au mdogo wake. Na unakuta mzazi ameshazoea, kwa sababu ameshazoea hiyo tabia, yani kijana ameshamuonya mpaka amechoka. Kwa hiyo watumishi tusipoonya hao vijana wataendelea kupotea. Tuwe wakali. Mimi kanisani kwangu sipendi kulea ujinga. Sehemu ya kukuombea nitakuombea. Sehemu ya kukurekebisha kama kiongozi wako wa kiroho nitakurekebisha vizuri. Ni mara mia usirudi, lakini nimekuponya nafsi yako. Hizi injili za kumbembeleza mtu unaona anaenda kwenye ujinga, anaangamia. Huyu mtu anaenda kwenye njia ya mauti. Huyu nikimwacha anaenda kwenye mauti. Lakini unaogopa, humwambii kwa sababu unahofia asirudi kanisani. Kwani watu ni wa kwangu mimi? What is that? What are we doing, men of God? What are we doing? Kazi ya mtumishi ni kuhubiri. Kuleta watu ni kazi ya Mungu. Watu wakija, Mungu amekuamini waje ili uwakemee kwenye uovu na kuwaongoza kwenye hekima, wape hekima na maarifa ya kuelekea uzimani. Ukinyamaza kwenye uovu, tunazidi kupoteza kizazi, hatujengi. Kijana ambaye anakuja, unajua umemdharau mzazi wake, mwambie wewe sikuombei. Wewe unaitafuta mauti mwenyewe, rudi nyumbani kaombe rehema, kaombe msamaha kwa mzazi wako. Rudi nitakubariki. Kujilazimisha kukuwekea mikono, ninaingia kwenye kuvunja amri ya Mungu pamoja na wewe. Kipofu akimwongoza kipofu mwenzie, wanadumbukia wote shimoni. Kwa hiyo sababu kubwa vijana wanaangamia ni hiyo, wamekosa heshima. Mitindo imekuwa mingi, fashion zimekuwa nyingi. Kijana anakaa nyumbani anarudi muda anaotaka. Kijana anakaa na mzazi anatumwa, anachati chati sebuleni na mzazi anamwagiza. Binti unaagizwa na mama yako, unavuta mdomo unasonya kwa sababu una matiti siku hizi. What are we doing? Naongea vitu vimenyoka kwa sababu hatuna haja ya kuficha tena. Tukificha, shetani afishi watoto wake. Anaongea straight na anazidi kutafuna na kumaliza vijana wetu. Kwa hiyo sio muda wa kuficha ficha hivi vitu. Ninakuombea Mungu akupe hekima na akusaidie sana. Leo hii kijana mwenzangu, tubu kwa Mungu kama umewahi kumkosea mzazi wako kwa kujua ama kutokujua. Tubu, omba rehema kwa Mungu na siku zako zitarejeshwa. Ulifupisha siku zako duniani kwa Kwa sababu ulikosa heshima kwa wazazi. Upo hai lakini kukosa heshima kumefupisha siku zako. Pengine ilibidi uishi miaka 10 ziada, umekata imebaki 4. Why? Kwa sababu umekosa nidhamu. Omba rehema na urejesho wa miaka yako ukarejeshwe kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mimi ninakuombea na ninakupenda sana, ila kama kiongozi wa kiroho nina mipaka. Mzazi akikupa laana, mimi siwezi kuingia pale. Mzazi wako aliyekuzaa akikuachilia laana, Mungu anaitambua na anaipitisha hiyo. Hata mimi siwezi kuingilia maamuzi ya Mungu hapo. Nakwambia ukweli kwa sababu hatuhubiri kutiana moyo, tunahubiri kupeana maarifa ili mtu akombolewe nafsi yake. Na lengo langu nafsi yako ipone. Kwa hiyo ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo. Sababu kubwa ni hiyo, nidhamu. Sababu ya pili ni kukaa mbali na Mungu. Vijana inabidi wawe na hofu ya Mungu, kutafuta uso wa Mungu, kwa sababu Mungu anahitaji vijana. Vijana wanamkimbia Mungu. Kwa hiyo namna pekee ya kutengeneza maisha yako na njia yako vizuri ni kuwa vizuri na Mungu, kwa sababu ukiwa mbali na Mungu, hata kama unaheshimu wazazi, pia unafungua mlango wa adui wa mashambulizi. Anaweza kukuletea mauti, kukuletea ajali anavyotaka, na nafsi yako akaichukua. Mwisho wa siku umekosa mbingu, umekosa kila kitu. Haleluya. Kwa hiyo kuna kuwa mbali na Mungu na sababu nyingine nyingi ambazo vijana wenyewe wanazielewa kwamba zinawapelekea sometimes ni foolish age. Kuna umri ukifika kijana anajiona kwamba naye amekuwa ni wa makamo, anaona yuko huru na maisha yake. Sababu ziko nyingi, lakini kubwa, heshima kwa wazazi. Hiyo ndio amri katika amri 10, hiyo ndio amri ambayo ina ahadi kwamba ukiitenda utaishi miaka mingi. Ninaitwa Prophet Moses Richards, ninakupenda sana na ninaendelea kukuombea ukafanikiwe katika yote, na kamwe miaka yako aliyoiba shetani ikarejeshwe kwa jina na damu ya Yesu Kristo. Wewe ambaye wazazi wako wapo, omba rehema, wapende sana, watunze sana. Wewe ambaye wazazi wako hawapo, omba tu rehema, endelea kuwaombea. Haleluya. Mungu akutunze na uwe salama. God bless you. Shalom.